Nikukaribishe kwa wasaa mwingine tena mpenzi msikilizaji wa Bahari ya Simulizi. Pasina shaka utakuwa fresh kinoma noma. Mtoto wa Waziri sehemu ya 8. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi na kwenye maiki ni Abu Tafawa, The Golden Voice. Tunaanzia tulipoishia sehemu ya 7. Siku ambayo ilikuwa mbaya kwa David ni siku ambayo Dativa aliwafumania David na Serapia wakifanya mapenzi. Mwanzo Dativa alihisi jambo kati ya David na Serapia. Hivyo siku moja aliamua kwenda kujificha uvunguni chumbani kwa David. Kama kawaida, Serapia alimfuata David chumbani kwake na walifanya yao bila kujua Dativa yupo chini uvunguni. Uzalendo ulimshinda Dativa kwani kelele za mahaba alizokuwa akizitoa Serapia ni kama zilionekana kumchanganya. Dativa aliamua kutoka uvunguni na kuwasha taa ya kawaida. David na Serapia walibakia kutoa macho. Ile hamu yote ilikata kwani David aliwaza nini afanye, lakini alibakia kuhangaika huku na huku. Mwisho Dativa alimwambia kuwa, David, hiki ni nini unakifanya? Na huyu si ulidai ni dada yako mtoto wa mama yako mdogo? David, ina maana huyu ni mchumba wako? Kauli ile ilimshangaza sana Serapia huku akisema, David, hiki nachokisikia ni kweli? Mimi ni mdogo wako eti kwamba nafanya mapenzi na kaka yangu, si ndio? Na mwanzo ulisema kuwa huyu binti ni dada yako mtoto wa mama yako mkubwa. Ina maana umetupanga kila mmoja kwa staili yake. Serapia alimvaa Dativa na kuanza kumnasa vibao. Dativa naye hakuwa mzembe, kwani wote walianza kupigana vibaya mno. David alibakia kushangaa kwani hakufikiria kama itakuja itokee hali ile. Mwisho Serapia alimweleza David kuwa kesho ataondoka na kamwe asijisumbue kumtafuta tena, kwani hawezi kuwa na mwanaume mchafu kiasi hicho. Kesho yake Serapia alitoweka pale nyumbani kwa David, na pale aliuacha ugomvi mkubwa sana kati ya Dativa na David. David alimweleza Dativa kuwa kamwe asije kusema yote yaliyotokea, lakini Dativa alionekana kuwa mgumu na hakuwa mwelewa kabisa juu ya kile ambacho David alimweleza. David alijitahidi sana kumtafuta Serapia lakini hakumpata. Namba zake zote alikuwa hapatikani. Siku tatu baadaye, Chaya alirejea Uingereza. Hali ilikuwa shwari kwani aliwakuta wote wanaendelea salama. David alipata hofu kubwa sana kwani alijua kitanuka juu ya alichokifanya kuthubutu kumleta Serapia nyumbani pale. Chaya alianza kuhisi kitu baina ya Dativa na David. Alimuuliza David kama kuna chochote ambacho kinaendelea. David alishtuka baada ya kusikia kauli ile, ndipo alipomuuliza kwa nini ameuliza vile. Chaya alimjibu kuwa uso wako umebadilika sana, kwani umekuwa softi, kitu ambacho sio kawaida. Aliendelea kusema kuwa pindi David anapokaa muda mrefu bila kufanya mapenzi, uso wake huwa na maupele aina ya chunusi. David alikosa majibu kwani ni kama Chaya alimgusa penyewe. Hali ile ilimfanya Chaya amini huenda Dativa na David ni wapenzi. Lakini pia Chaya alishangazwa sana na mwonekano wa Dativa. Uso wa Dativa ulionekana kuwa na ngeu kubwa sana, na alipomuuliza shida iliyomkumba hadi aipate ngeu ile, Dativa hakutoa majibu ya kueleweka. Dativa alipata hofu kubwa kwani ngeu ile aliipata siku ile ambayo waligombana na Serapia. Chaya aliamua kupotezea kwani hata alipochunguza zaidi hakuna alichokibaini baina yao. Maisha yaliendelea, amani ilitawala.
Dativa na David walishindwa kuvumilia, kwani muda wote kila mmoja alimtamani mwenzake na kuhitaji walau wakutane kimwili. Basi kama ilivyokuwa dawa ya moto ni moto, Dativa aliupata moto kutoka kwa David. Mida ya usiku walikutana sehemu tofauti tofauti ndani mle, walifanya vile bila Chaya kujua. Siku moja David alipokea ujumbe kupitia email yake. Ujumbe ule alitumiwa na mama yake mzazi. David aliyatoa machozi muda na usoma ujumbe ule, kwani ujumbe ule ulikuwa unasema kuwa, mwanangu David, bila shaka unaendelea vyema mtoto wangu wa pekee. Mimi ni mama yako mzazi, nimekutumia ujumbe huu. Sina maarifa sana na mitandao hii, ila nimesaidiwa kuandika ujumbe huu na wanaoielewa mitandao hii. Ni muda mrefu sana umepita, ni miaka mingi sana imepita. David, upo kimya sana, hata ututafuti sisi wazazi wako. Namba zako ulibadilisha ili tusikupate. Na hapa sina uhakika kama ujumbe wangu utakufikia, kwani na wasiwasi huenda hata email yako ulibadili mwanangu. Tunaelewa kila kilichotokea, kwani Mr. Johnson Park alitoa taarifa kwa rais wa Nigeria, hivyo naye alitujuza kile ulichokifanya. Baba yako aliumia sana na kukata tamaa juu yako, lakini pia taarifa zako za kuhitimu chuo tulizipata na matokeo yako pia yalikuwa mazuri kama ulivyokuwa ukitamani yawe. Binafsi naelewa kuwa kilichotokea sio makusudio yako, kwani mwanangu, mimi nakujua vyema, najua tu kuna namna tu mwanangu ulishawishiwa. David, sisi bado tunakupenda, huna sababu za kujitenga nasi. Rais wetu bado anakupenda pia, kwani naye anajua wewe ni binadamu, hivyo huenda ulipitiwa. Matokeo yako pia yalimfurahisha sana rais wetu. David mwanangu, upatapo ujumbe huu na kuomba unitafute, na kutakia siku njema na uzima mwanangu. Wakati ule David alizidi kuyatoa machozi, lakini alionekana kuwa na furaha ingawa alionekana kulia. Mwanzo alifikiria huenda wazazi wake wanamchukia kwa alichokifanya, lakini kumbe sio. Mwisho David alimtafuta mama yake na alimweleza mkasa wote hadi yeye kufikia kutenda yote yale. Mama yake alionyesha kumwelewa na kumuuliza nini hatima yake ya kurejea nchini Nigeria. David naye alimjibu kuwa anafuatilia kazi kwanza huku huku Uingereza, kwani ameshaanza kuona dalili za kupata kazi hiyo. Mama yake alimwelewa na alimsihi sana awe makini asije tena kuleta dhoruba lingine. Kwa muda ambao David aliishi na Chaya, alijikuta akifungua biashara yake bila Chaya kuelewa mchezo. David alijitengenezea mazingira mazuri sana, kwani aliwaza huenda siku moja itatokea balaa na akaona ajipange mdogo mdogo. Mapenzi ya Dativa na David yalionekana kuzidi mzani, kwani ulifika muda wakawa hawazingatii tena sehemu ya kufanya mapenzi. Siku moja Chaya aliupata mtihani mkubwa sana wa kutaka kujua sauti za ajabu zinatokea wapi. Siku hiyo David aliomba dharura kwa Chaya kuwa kuna sehemu ataenda kufuatilia mzigo, hivyo atachelewa au anaweza kurejea alfajiri. Kumbe wote huo ulikuwa ni ujanja tu. David hakwenda popote, bali alisalia chumbani kwa Dativa. Wakati wa usiku zilisikika sauti za mahaba chumbani kwa Dativa. Sauti zile zilimnyima usingizi Chaya. Chaya aliamuka na kwenda kufuatilia sauti zile. Hasira zilimjaa, kwani alijua huenda Dativa kaingiza mwanaume ndani kwake. Muda ule aliugonga mlango kwa hasira. Dativa na David waliingiwa na hofu kubwa. David aliamua kupanda juu ya dari. Dativa Alifungua mlango. Chaya alianza kutafuta kona zote, lakini hakuona alichokuwa anakidhania. Mwisho alimuuliza ni wapi kamficha mwanaume huyo. Dativa naye alimjibu, humu hakuna mwanaume. Chaya alimgeukia na kumwambia kuwa hii tabia ya kuingiza wanaume sijaipenda, na kama hakuna mwanaume humu, vipi kuhusu sauti hizo za mahaba? Dativa alichukua PC yake na kumwonyesha video za pono na kudai kuwa alikuwa akitazama video hizo na huenda alijisahau akaweka sauti ya juu. Chaya alicheka baada ya kuambiwa vile. Mwisho alimtania kuwa anapaswa kuacha hiyo tabia, kwani hali hiyo itamuumiza na hana bwana wa kumuweka sawa. Chaya alitoka na kuelekea chumbani kwake. David naye alishuka dalini na hapo waliweka umakini na mpira ulichezwa bila sauti za mashabiki kusikika. Hakika David alinogewa na penzi la Dativa. Ikawa usiku wa manane, ikawa asubuhi, David hakurudi kama alivyodai. Chaya alimtafuta lakini hakumpata kwenye simu, kwani David aliizima simu yake. Muda ulienda sana. Plani ya David ilionekana kufeli, kwani mwanzo alitegemea Chaya ataondoka kazini mapema ili na yeye atoke chumbani kwa Dativa na ajiandae kwenda kazini, lakini haikuwa hivyo. Chaya hakwenda kazini na muda ule alimweleza Dativa kuwa hajisikii vizuri na hatoweza kwenda kazini. Chumba kiligeuka mahabusu kwa David. David aliamua kuiwasha simu yake. Alimtumia ujumbe Chaya kuwa mambo yaliingiliana jana na hivyo alishindwa kurejea. Chaya naye alimweleza hakuna shida na alimtaka aje nyumbani kwani anataka ashinde naye na kuna kitu muhimu itabidi amwambie. David aliwaza mjibu nini, kwani akisema sawa itakuwa uongo, kwani atashindwa kufika nyumbani kwa sababu yupo chumbani kwa Dativa na Chaya ndo kalala pale sebleni kwenye masofa. Ilibidi David amweleze kuwa yupo ofisini kwake na pale kuna kazi nyingi anapaswa kuzikamilisha na kuna mzigo wa bidhaa unatarajia kufika na lazima awepo ili kuupokea, hivyo yeye atarejea jioni. Chaya hakutaka kukubaliana na David. Mwisho alimwambia kama hawezi kuja basi anamfuata ofisini alipo kusudi amwambie swala hilo muhimu. David aliwaza sana, kwani ni kama mbinu zake zote zilionekana kufeli. Akisema amkubalie aje, Chaya hatomkuta kule na itaonekana ni muongo. Mwisho alimtumia SMS Dativa aje chumbani. David alimweleza Dativa kuwa itabidi afanye mbinu yoyote ile ya kumtoa Chaya pale sebleni ili David apate njia ya kutoka nje. Dativa alitoka chumbani pale sebleni, alionekana kuzunguka zunguka tu huku akiwaza ataanza vipi kumshawishi Chaya atoke pale alipo na ili David apate nafasi ya kupita. Muda ule Chaya alikuwa akimchora tu namna anavyojizungusha. Chaya alipoitazama simu ya Dativa alishtuka na kumuuliza ni lini kabadilisha kava la simu. Dativa alishindwa kuelewa swali la Chaya. Alitazama simu yake na pale pale alianza kutetemeka mwili mzima. Wakati Dativa anatoka chumbani kwake, kumbe alichanganya simu na kutoka na simu ya David. Aisee, ukisikia kisanga basi ndio hichi. Itakuwa vipi? Mimi mwenyewe sijui. Ni kwamba David anaenda kuumbuka au Dativa atasolve vipi ili asigundulike kama anamsaliti Chaya, na Chaya atawafanya nini wote hao wawili? Usikose sehemu ya 9. Hakikisha una subscribe channel hii BSM Production. Ulikuwa nami Abu Tafawa, The Golden Voice. Bye bye.